Spika, lakini unaiseti
Inawaka.
akitaka afuatilie namba unambana mazima. Bwana sasa.
Power.
Lakini unakuta simu mwisho mbele majina hayajulikani. Majina yani mafupi mafupi. Kwa nini? Hiyo ni dhambi. Ni dhambi. Unamhitaji Yesu.
Yes.
Unamhitaji Yesu akufungulie.
Piga baba, piga baba.
Uweke huru.
Piga baba, piga baba.
Nisikilize. Lazima ufunguliwe.
Yes.
Lazima ufunguliwe.
Ndio.
Usipofunguliwa uleta tatizo kwenye familia.
Ndio.
Utaleta tatizo.
Power.
Utaleta ugomvi kwa mke wako.
Power.
Utaleta ugomvi kwa mume wako.
Yes.
Utaleta ugomvi kwa bosi wako.
Ndio, ndio, ndio.
Utaleta ugomvi kwa bosi wako.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa sababu hata bosi anahitaji uaminifu.
Ndio, ndio, ndio.
Hata bosi anahitaji uaminifu.
Piga hapo.
Hata bosi anahitaji uaminifu. Wengine ndio maana mnaajiriwa, ajira zenu zinakuwa fupi, hauendelei kwenye ajira kwa sababu unapoajiria sio mwaminifu.
Hey.
Unataka umwibie bosi, unasema unakata cha juu, utakatwa mwenyewe cha juu usipobadilika.
Yes. Yes. Piga baba.
Wachungaji wanakuombea, lakini siku mbili tatu umeachishwa kazi. Kwa nini hujaachishwa kazi? Unajiachisha kazi mwenyewe kwa sababu simu yako ina shida. Bwana asifiwe sana.
Power.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni kitu gani
Dawa.
unahitaji kubadilika? Lazima ubadilike sawa sawa. Kweli sasa.
Leta.
Pastor, ubarikiwe sana.
Leta dawa.
Ili kanisa sidhani muda ulioanza na mimi mwenzako nilipoanza, sidhani kama lingekuwa lijajaa watu. Wangekuwa ishajaa. Shida moja, wao walio ndani ndo wa kwanza. Ndo wa kwanza, malizia na wewe, ndo wa kwanza.
Kwenye matatizo, kwenye shida, mkosi.
Ndo wa kwanza. Ndo wa kwanza. Lazima tujivue, tujivue, tujivue. Jiosheni, jitakaseni. Jiosheni, jitakaseni. Jiosheni, jitakaseni. Jiosheni, jitakaseni. Jiosheni, jitakaseni. Jiosheni, jitakaseni. Hivyo nafikiri pastor hapa haombi kweli? Kwa tuseme hawaombi kweli?
Anaomba.
Kweli hafungi?
Anafunga.
Hatufungi nyinyi wachungaji wenzako, hatufungi kweli?
Tunafunga, tunafunga.
Hatufungi?
Tunafunga.
Hatulali na majunia kama wa Ninawi kule, hatulali.
Tunalala kanisani. Tunalala.
Tunalala wakati mwingine. Yani hebu ngoja niwaambieni, wape tu story moja msiyapoteze.
Ndio.
Kana kuvimbia.
Ndio.
Nye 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 nye. Nye nye nye. Utaacheka. Unajua maana ya kuacheka? Kuacheka mimi najua nikitoka hapa duniani ndio naacheka. Unajua maana ya kuacheka? Eti kuacheka ugali wako ndio kuacheka huko kwenye. Bwana sasa.
Ndio.
Biblia inaambiaje? Inasema msiogope wauao mwili, mwogopeni anayeweza kuua mwili na roho peke yake. Hiyo kuna lazima tumuogope. Hatukuogopi wewe. Hatukuogopi wewe. Hatukuogopi wewe. Kwa ajili ya mali zako. Hatukuogopi. Kwa ajili ya cheo chako. Hatukuogopi. Kwa ajili ya vitisho vyako. Hatukuogopi. Kwa ajili ya ubabe wako. Hatukuogopi. Hata kama una jina kubwa, hatukuogopi.
Ndio. Ndio.
Yupo mwenye jina kubwa, ni Yesu peke yake.
Ay, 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 ay.
Huyo mwenye jina kubwa peke yake, Yesu huyo. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unasema nini? Vingine tunataka tubakishe siri.
Power.
Nishawahi kupanda mimi gari kutoka Dar bure. Sasa ngoja ndio nitoboe uelewe. Hivi namjua Yesu?
Piga baba.
Bure bure. Nani aliyeanzisha staili ya kuwapiga watu upofu? Nafikiri ni wachawi. No, wanakopi kwetu.
Yes.
Muulize Elia.
Power.
Muulize.
Ndio.
Muulize.
Sawa.
Nilitoka Dar, nauli sina.
Aha. Ndio.
Nikasema sasa Yesu nataka nikuone.
Aha. Ndio.
Nataka nikuone vipi?
Aha.
Napanda kwenye basi.
Sawa.
Mtihani wa kwanza naotaka nifanye testi.
Ndio.
Kama wewe kweli, wewe na chuma ulete au wana nini?
Ndio. Aha.
Na mimi mpaka mafuta.
Aha. Ndio.
Sijaenda kwa Kalumanzira, ila nayo Kalumanzira jadi ya Kalumanzira.
Ndio. Yes.
Ninayo mfalme zaidi ya mfalme.
Power.
Nikasema napanda basi.
Please.
Nikishapanda basi naenda kukaa kwa sleeping coach, yani ile siti ya kulala.
Aha. Yes.
Kapanda nikalala. Nilolala nikatulia. Nilivyotulia, konda kaingia naye kacha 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 kaingia. Ingia konda, kama hujaokoka hutaniona. Ila kama umeokoka utaniona. Maana sasa hivi nimebadilika, nipo kwenye ulimwengu wa roho. Nipo kwenye ulimwengu wa roho. Nipo kwenye viwango vingine. Nipo kwenye ulimwengu wa roho. Nipo kwenye ulimwengu wa roho. Nikikuingilia kwenye hilo eneo lingine, Tafuta kama kambale hutaniona.
Ndio.
Maana nitakuwa nateleza. Akawa anapita jamaa. Anapita. Jamaa mimi nasoma Daily News. Niko naangalia tu. Kigari kinaendelea. Kaambia twende, haya magari ni ya kwetu, hamjuagi tu. Twende. Mara kibaigwa.
Ehe.
Mara kibaigwa. Kadai naoni mote. Kila eneo niko kama utakoma. Utakoma. Umeelewa? Utajiuliza mwenyewe. Hesabu yako ukipata sawa utajijua mwenyewe huko. Umeelewa? Sikiliza vizuri, sikufundisha ufanye hivyo.
Ndio.
Nataka nikwambie kuna viwango na viwango. Tuliofika kwenye viwango, wache na viwango vyako. Wache na viwango vyako. Niache na viwango vyako. Niache. Wache na viwango vyako. Kama kiwango chako na sisi mwenyewe, lakini ni viwango vyangu havisizi, vinaniruhusu kutoboa hata kwenye ukuta. Naweza nikatoboa.
Yes.
Haleluya. Haleluya. Ndio maana nikakwambia Yesu ni namba nyingine.
Ndio.
Ni namba nyingine.
Hey.
Chezea kwingine sio Yesu.
Yaka.
Haleluya.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana nakwambia mwenye dhambi yoyote Yesu anambadilisha. Ubishe usibishe, Yesu anakubadilisha.
Yes.
Anakubadilisha. Tena utakuwa ni mzuri tu na utapendwa. Na hata kama watu walikuwa na kukataa, nataka nikwambie wataanza wenyewe kukufukuzia. Tena utaanza kuwapangia wewe mwenyewe ratiba. Utaanza kuchagua mwenyewe.
Yes.
Njoo kwa Yesu. Hebu nikualike usogee mahali hapa. Sogea mahali hapa taratibu taratibu.
Shaka.
Enda kusogea mahali hapa taratibu. Tunaenda kuliadhimisha jina la Bwana. Ni vizuri kuwa mikononi mwa Bwana. Yesu. Yapendeza, yapendeza kuwa mikononi mwa Bwana. Yes. Yapendeza kuwa mikononi mwa Bwana. Yapendeza kuwa mikononi. Ni vizuri kuwa mikononi mwa Bwana. Inua mikono yako juu namna hiyo. Inua mikono yako juu. Vizuri kuwa. Inua mikono yako juu wote. Mwa Bwana. Yapendeza kuwa mikononi mwa Bwana. Yapendeza kuwa mikononi mwa Bwana. Yapendeza kuwa mikononi.